So wengi ndio wanaita haya ni maisha. Anakula vitu ambavyo havi make sense, havina umuhimu wote, ni kama iko concoction, ila kwa sababu ameambiwa hesabie calories na ameambiwa eat in moderation, kila kitu nakula kwa kiasi, basi anakula kama wanavyoshauri wao. Hapa hamna chakula hata kimoja, hizo zote ni product. Yaani Mungu haitambui vyakula, nature haitambui kama ni chakula, hizi uko tunaita bidhaa. And mtu anafanya shopping kabisa ya wiki, anafanya shopping ya mwezi, anajaza hii, anashangaa kwa nini pressure imwachi, anashangaa kwa nini kisukari hakimwachi, anashangaa kwa nini arthritis haimwachi, anashangaa kwa nini ana asthma, ana allergy, anashangaa kwa nini anapata maumivu, ana inflammation. Haelewi, ila kwa sababu anaambiwa maziwa ni sahihi, maziwa yana protein, tena siku hizo anaambiwa tumia low fat, na hajui kwa nini wameita low fat. Akitoka hapa aenda kuchukua zake matunda ya GMO, matunda yanafanana na matunda ni makubwa, anasema this is healthy, ana vitamin, wataalamu wameshauri. Tumepoteza common sense, sawa? Yani tumepoteza common sense na hakuna tunachokifikiria. Okay, tunafanya shopping na tunahisi huu ni utajiri. Tunakula hivi kisasa, tunaamini haya ndio maisha. Containers zinazowekwa za plastiki na tunaita health lifestyle. It's bullshit. It's bad. Look at this ilio. Okay, this is cancer. Ana mtoto, ana familia, they call it an enjoyment. Kama mtoto wetu anakuwa mnene, oh ni jinsi, hata bibi yake alikuwa hivyo. Kwa nini umepata kansa? Kwa nini kisukari? No, ni jinsi, mbona bibi yangu alikuwa hivi. Look at this food. Okay? 70% ya vyakula vilivyoviweka ni junks. Look, look, this is broiler kuku. Okay? Na sio kama hawezi kupata vyakula kwenye local market, sio kama hawezi kupata vyakula kwenye masoko ya kawaida, hapana. Ila ni usasa, wameweka class, wana standard yao, kuna sehemu vyakula hawachukui. Okay, anaenda kununua chakula sehemu ambapo hakuna nzi. This is sausage. Yep. Yeah. This is number one cause of cancer. Anaenda kuchukua sehemu ambazo hakuna nzi, anasema hapa ni maeneo masafi, maeneo sahihi ya mimi kuchukua chakula changu. Hakuna chakula hapa. 90% zote ni kama concoction. Wanakataza usile nyama nyekundu, wanakuuzia sausage, wanakuuzia bacon, wanakuuzia maharage ya kopo. Okay. And this is called healthy. Na mimi najali afya zetu and stuff. Most of this nyanya GMO unaweza kukaa nazo miezi zisioze. Okay? Matunda they are not seasonal. Watu wanakula tu kwa sababu zipo matunda yapo yanapatikana kila mwaka. Look at veggies, look at ketchup. Anasema mimi sili sukari, nimeacha kula sukari lakini anatumia ketchup. Angalia friji yake. Haya yote ni magonjwa na anaita ya maisha.